Edema. Hali hii huonekana kwa kujaa na kuvimba kwa miguu, mikono na mara nyingine uso ujaa. Inaweza kusababishwa na mkusanyiko wa maji mengi katika tishu za mwili. Hali hii inaweza kutokea katika sehemu yoyote ya mwili, lakini mara nyingi huonekana zaidi kwenye miguu na mikono. Sababu za edema zinaweza kuwa nyingi na zinatofautiana kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Baadhi ya sababu za kawaida ni pamoja na maisha yasiyo na shughuli nyingi. Kukaa au kusimama kwa muda mrefu bila kubadilisha mkao kunaweza kusababisha edema. Ujauzito, mwili huweza kuhifadhi sodiamu na maji zaidi kuliko kawaida, jambo linaloweza kusababisha edema. Dalili za kabla ya hedhi, mabadiliko ya homoni yanaweza kusababisha kuhifadhi maji mwilini. Majeraha, majeraha kwenye miguu yanaweza kusababisha uvimbe. Dawa fulani, dawa za shinikizo la juu la damu na dawa zisizo za steroidal anti-inflammatory zinaweza kusababisha edema. Magonjwa ya msingi kama vile matatizo ya figo, kushindwa kwa moyo, upungufu wa protini au magonjwa ya ini. Ni muhimu kuzingatia kwamba edema inaweza kuwa dalili ya hali nyingine ya kiafya inayohitaji uchunguzi wa kina na matibabu. Kwa hivyo, ikiwa unaona uvimbe usio wa kawaida au unaoendelea, ni vyema kushauriana na mtaalamu wa afya ili kupata uchunguzi na matibabu yanayofaa. Kumbuka, ushauri huu hauwezi kuchukua nafasi ya ushauri wa kitaalamu wa afya. Kama umependa makala hii, comment asante, like, share, subscribe na to follow.